Mwaka 2016 nikiwa mbunge wa viti maalum nilitoa hiyo taarifa hapa bungeni, malalamiko juu ya manyanyaso ambao wanapata wale wananchi. 2017 wakati nazungumza nikapewa taarifa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwela 2017. Mheshimiwa Spika, zimeshafanyika taratibu mbalimbali kwenye eneo lile, tume mbalimbali zikitumika ambazo hazikuweza kuleta matokeo chanya mpaka ile ambalo limefika hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa namna ambavyo kamati imeenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Wamefanya kazi kwa kujituma na wamekuja kuleta matokeo ya kile ulichowaagiza, kuambia kwamba ulivyoamini na wao imani hiyo wameilinda, wameleta hicho kitu hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, pamoja na athari ambazo zimezungumzwa hapa ikiwemo unyanyasaji kwa wanawake na wananchi wa maeneo yale, Mheshimiwa Spika, kuanzia 2014 mpaka 2017 nilikuwa naishi kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Spika, natambua tuna kiasi cha kusema hapa ndani bungeni. Nikubaliane na mapendekezo yote ya kamati, lakini niendelee kushauri bunge lako hatua kwa kufanya tathmini ya kina na uchunguzi wa kina juu ya athari zilizojitokeza yale maeneo miaka yote hii mfululizo. Mheshimiwa Spika, wapo wanafunzi ambao nilikuwa nasoma nao mimi kuanzia 2014. Baada ya machafuko yaliyokuwa yanaendelea waliacha masomo, maisha yao yameharibika mpaka leo. Hatuwezi kujua tungepata rais kutoka pale, maisha yao yaliishia pale. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza hivi tumefikaje hapa? Jambo la kwanza nikagundua tulikosa uzalendo kwa wale waliopewa nafasi ya kuaminiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, malalamiko haya yametolewa ndani ya bunge zaidi ya mara 17, lakini yamekuja kuonekana uzito zaidi na mbunge wa jimbo wa sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo ulionyesha na dhamira hii kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, Mheshimiwa Spika, taifa letu hatuwezi kusema hatuwahitaji wawekezaji. Tunawahitaji wawekezaji. Tunahitaji uwekezaji wa namna gani? Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kinachofanyika leo pale serikali inachopata na athari walizopata wananchi ni sawa sawa? Athari zilizojitokeza mpaka leo, kuna haja ya kuendelea kufikiri kwa wawekezaji wa namna hii? Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza shida ilikuwa ni makubaliano yaliyowekwa kwenye mkataba? Shida ilikuwa kuna jambo lingine lililokuwa nyuma ya kile kilichoandikwa kwenye dokumenti zile? Shida mpaka hapa tumefika ni kwamba viongozi waliokuwepo kipindi chote hawakujua athari haya mambo yaliyojitokeza, au tuliamua kuweka pamba masikioni? Mheshimiwa Spika, leo yule ambaye anaishi na risasi kichwani tunaweza kusaminisha na nini kwenye nchi yetu? Yule mama aliyebakwa leo, mimi sijui hata kama walienda kupimwa, inawezekana kuna athari kubwa zaidi ambazo wamezipata. Ndio maana naendelea kusisitiza serikali kwenda kufanya tafiti za kina juu ya athari ambazo zimejitokeza. Hata kama haya ambayo yameelezwa hapa yakithibitika kwamba ni kweli yalifanyika, ni kweli yalitokea, hatua sio kubatilisha tu, hatua zichukuliwe kwa wote ambao wamefanya makosa haya kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaendelea kuamini kwamba serikali imesikiliza na imechukua hatua. Kama wamekwenda wameona makovu, siku ambayo mbunge wa jimbo anatoa hoja yake hapa ndani tukasimama, yule mgonjwa akawa amekimbizwa hospitali ya rufaa Mbeya. Hatua zilizochukuliwa mpaka leo, Mheshimiwa Spika, ukiziangalia angalia unagundua kuna mambo yanaonyesha kuna mambo ya rushwa hapo katikati. Si kwamba watu wote hawafahamu kule Rukwa, sio kwamba hatuna wasomi, sio kwamba watu wote wateule wa Mheshimiwa Rais waliopo kule hawajui kwamba kulikuwa shida. Ndio maana Mheshimiwa Spika, jambo moja tu la kujiuliza, kama mwananchi huyu amepigwa risasi, tena hatua zilianza kuchukuliwa baada ya ripoti kuja bungeni, Ndio wanaanza kuulizwa waliopo kule wanahusika na vyombo vya ulinzi, wakati wao ndio walipaswa watoe taarifa mapema na hatua zichukuliwe kabla ya kuja hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, changamoto hii iliyojitokeza shamba la Malonje athari yake ni kubwa kuliko hivi inavyoelezwa. Mheshimiwa Spika, kuna wakati ilikuwa ikifika ukienda kwenye nyumba wanaume wote wamekimbia. Nini kinatokea? Athari yake sio kwa ajili ya mama tu. Ndio maana nasema kuna wanafunzi ndio kwa nasoma nao mimi waliacha shule, haki yao ya msingi ya elimu wakanyang'anywa kwa sababu ya mazingira. Kuna haja hatua hii ambayo umeitoa leo Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ziendelee baada ya hapa mapema zaidi. Kama kuna viongozi wameshiriki kwa namna yoyote ile, hatua zichukuliwe. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda kufikiri kupima upya, tuangalie pia mazingira ambayo tutaacha wananchi wa eneo lile wakiwa salama. Maisha yetu watu wa Rukwa, maisha yetu ni kilimo, ndio uchumi wetu. Leo ukiwaambia wasilime, unataka wafanye nini? Unataka kuzalisha vibaka mtaani? Maisha ambayo sisi hatukuyazoea. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye hizo hatua zilizopitiwa hapo, namna ya kuongeza mkataba wenyewe. Hivi Mheshimiwa Spika, nchi yetu mbona ina wanasheria wengi nguri kabisa? Kama shida ilikuwa ni kwenye mkataba, hii ilikuwa swala la kufanya maamuzi tu. Sasa mpaka athari hizi zimejitokeza, tunataka nini kingine kijitokeze baada ya haya mambo yaliyotokea Malonje? Mheshimiwa Spika, nashauri pamoja na mapendekezo ambayo kamati imeleta, kuna haja sasa wanapokwenda kuchukua hatua yoyote, Mheshimiwa Spika, ushirikishwaji uwe wa kina wa jamii ile. Hilo ni la kwanza. La pili, wananchi wale wanahitaji kupewa elimu. Kama ni uwekezaji, wajue wao wananufaika nini na uwekezaji huo. Na hili jambo imekuwa ni shida sana kwa taifa letu. Tuna uwekezaji huo, lazima tujiulize tunawekeza kwa ajili ya nani? Kama tunawekeza kwa ajili ya Watanzania, je, Watanzania hao wananufaika na huo uwekezaji? Na lazima tukae, Mheshimiwa Spika, tuwe tunafikiri tena haya matatizo yanayojitokeza leo
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
yatufundishe.
Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa na usaidizi utakaofanyika. Tuombe pia wasaidizi wa mambo ya kisaikolojia. Wanawake waliopata shida ya kubakwa, vijana waliopigwa wapate usaidizi wa kisaikolojia mapema. Asante Mheshimiwa Spika.
Je, kuna haja kuendelea kuwekeza kwa namna hiyo? Tunategemea ile jamii itaishije? Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo inaendelea, niendelee kusema kama watajiridhisha wakagundua kuna ukiukwaji uliofanyika pale wa kina kabisa, sitegemei Mheshimiwa Spika kwamba tutaipata faida kwa yeye kuendelea kuwa mwekezaji kwenye maeneo hayo. Kuna haja ya kufikiri upya. Kama bado nafikiri kuhusu mwekezaji, basi tafute mwekezaji mwingine hata ya migogoro kama hii, na italeta mahusiano mazuri kati ya yeye mwekezaji na jamii inayomzunguka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.